Man, ndani ya Friday Night Live au vipi? Disturbing right now. We live East Africa TV. Tupo live pia East Africa Radio au vipi eh?
Oh yeah.
Na tulisema tukirudi hapa tunakuja kuconnect na si ni Prince sasa. Nisemaje? Mara Kings Music, King ni Alikiba. ABDUKIBA unaenda kama, chukua mic hapo. Unaenda kama nani sasa?
Wherever you call me.
Young King ni nani le?
Ni Tommy.
Tommy. Sema Tommy kama amekuja kupatia kiti mchongo.
Ujue
Hello.
no. Ujue kwa wanaofuatilia sana movies za Kituruki kwenye mambo yale ya kwenye Empire ili upate king, inabidi umdedishe yule king kama mdogo wake.
Yeah. Yeah. Ila hivi hivi ni watoto sijui nini wote.
Wewe unanielewa?
Nakuelewa.
Naam.
Nakuelewa. So we position yako pale Kings Music, ABDUKIBA, exactly tutaka kukutambulisha kutoka kwa lebo au kampuni yako, una stand kama nani?
Nasimama kama king.
Kama King.
Yeah. Kwa sababu King Kiba ni Kiba. Abdu na Ali. Kiba, Kiba. I'm king pia.
Unasikia hesabu zake?
King Kiba.
Ali Kiba, Abdu Kiba.
Tony hapo sijaelewa.
Kwa kama Ali ni Kiba, afu Ali ni King, kwa naye ni King.
Of course. Au nini?
Uchi wa madaraka.
Mbona kama ubishi hivi?
Eh?
Hapana. King ina, yani tayari ishakuwa tayari ipo upande wetu kwa sababu tumeweza kuifanya kwenda kuwa mbali.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikasema hapo before mimi nishakuwa Young King, Young King, Young King, lakini Tommy akaja akaitaka ile unajua mtoto akililia wembe mpe, lakini mimi still tu nitabaki kwa king.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
Bana 2016.
Alikiba ni King, Kone ni King.
Oh, yeah. Two Kings.
At one empire.
Bana sio mchezo hiyo.
Noma.
Vita vikali.
Sio Unyama sana man. ABDUKIBA, last time umeachia ngoma ni mwaka mmoja uliopita. Kabla hujaachia muda.
Yes, yes.
Umeelewa? Hainogi. Hit ngoma kubwa umefanya pia na remix of course international one.
Yebo.
Ukisikia Hainogi ni Amagita, ilitoka kipindi cha Amapiano, mkawa kama mmekataa piano. Nikisikia vizuri pia ngoma yenu mpya muda au vipi? Sio Amapiano direct, kuna kama ama kwaito fulani, nasikia test za kwaito na vitu kama hivyo. Ni kwamba Kings hamtofanya kabisa amapiano.
Tunafanya kwa sababu lazima tuende na muziki unavyotaka na rotation the way ilivyo. Ila tunajaribu kujitofautisha tusiwe wote basi tumenyooka kwenye huo mstari. Tupo lakini lazima yani kila mtu uwe tofauti. That's why unaona tunakuja kuna mapiano lakini tunaonesha different. Hii imekuja ni ya mapiano lakini ndani na ukwaito.
Yeah.
Ile ya kwanza ilikuwepo ama piano guitar. Tuko mule mule kwa sababu tunalenga tusitoke kwenye game yetu ambayo tunagombana nayo ya Bongo Flava. Tukisema tuikimbie kabisa tutakuwa tunaondoa ladha ya muziki wa kwetu.
Exactly.
That's why.
Lakini hata unaposema ama nini umesema amakwaito. Sasa amakwaito zote si ni mambo ya South Africa tu hayo au oh.
Yeah. Of course. Of course.
Ni mambo ya South Africa lakini kwaito kule ndo chimbuko lake, lakini kwaito imetembea sehemu nyingi.
Okay.
Mimi mwenyewe nishatoaga nyimbo ya misili ya kwaito, hatuna habari nao ile.
Bwana tuna habari nao.
Hatuna habari. Yeah.
Huyu Vixen Hamisa Hassan Mobeto hatari sana.
Hatari. Wanasema ABDUKIBA kitambo.
Bwana unajua umenikumbusha hiyo.
Eh?
Hebu natamani ujue sione tena ukaribu wewe. Kuna shida yoyote?
Na hakuna shida, ukubwa ni jalala. Ana majukumu yake, mimi nina majukumu yangu.
Okay.
Kule tulipotokea tuko tunatokea kuna utoto, sasa hivi tushakuwa wakubwa. Ana watoto na watoto. Kwa hiyo unakuta kama tunakutana we happy, but kama tukutani kila mtu anafanya mishe zake.
Kwa sababu nimepita hata kwenye ukurasa wa Instagram sijai kuona hata mmekomentiana, naona hata watu hawajalikeana, nikasema ah jamani.
Umetoka mbali.
Chokea.
No, mimi yule ni mwanangu na mimi ananicall daddy, tunaishi.
Ah, mimi sana kuita wewe daddy.
Anakuita dadi.
Hadi bado hadi leo au ilikuwa ni way back?
Au wewe?
Hata tukikutana nadhani.
Ah. No.
Hatari sana dadi.
Mke wa Diamond. Mke wa Diamond, mtoto wake ana mtoto na Diamond. Mmewahi kuongea mtu na mke wake kuhusu swala la familia kidogo?
Kikao cha family.
Kikao cha familia, vikao.
Sababu ya kuniita daddy, unajua mimi nilimuona Hamisa mbali.
Okay.
Nilipojaribu kumleta kwenye ulimwengu wa kuonekana, nadhani ndo safari yake ilipoanzia.
Ukiwa na maana?
Yaani safari ya Hamisa kuwepo pale, mimi nilimchukua kuja kushoot video yangu ya Hatuna Habari Nao.
Yeah.
Baada ya pale akapata nafasi ya kuwa anafanya matangazo ya nywele nini nini.
Kampuni hiyo hiyo, yeah.
Kwa hiyo yote ilikuwa inatokana kwa sababu yangu mimi.
Okay.
That's why anaona daddy kaniona mimi mbali sana. Kanileta mpaka leo nimekuwa hapa. That's why ananiita daddy. Yaani kama nimemzaa kumleta kwenye ule ulimwengu ambao sasa hivi yeye amekuwa.
Umemtelevise yani. Imekuwa
Yeah.
Yeah, man.
televised, watu wajue anafanya nini. Hamisa anatambua, anathamini kama ni ABDUKIBA ndio amenifanya niwe hapa ambapo una claim.
Mimi naamini hivyo ba kwake amezunguka sehemu nyingi, ameonana na wengi, ameshafanya vitu kibao.
Yeah.
Ila hivyo vitu tulikuwa tunazungumza nyuma, ila sidhani kama paka leo pia still ana hicho kitu.
Yeah.
Kwanza hata kama awe nacho asiwe nacho, it makes sense kwa sababu ishatokea, ishakuwa na imeshaisha.
Huwezi uka undo.
Yeah.
Unajua zile. Yeah, yani kuna kitu huwezi rudisha nyuma.
Alafu sometimes inabidi watu wawe daraja tu kwamba mtu ashakusaidia, maisha yanaendelea, ni sio lazima ukumbuke sana kulipa fadhila, kalipo na Mungu.
Hivyo yani. Yeah. Kabisa. Exactly, man.
Shwa!
Si ndio? Yo man, big time man to everyone ambaye anatazama sasa hivi Friday Night Live.
Hey. Oh yeah.
Yo man, tupo na King ABDUKIBA kutoka Kings Music.
Aje, aje.
Au vipi? Yeah man, ana joint yake mpya, ngoma kali sana, na kama unavyomsikia hapa ni way back kidogo kwenye game.
Yeah man.
Au vipi, ameleta watu wengi na kama hivyo Hamisa ni mkubwa sasa hivi na vitu kama hivyo.
Yaani ni kitambo kweli. Yaani hadi Nay wa Mitego alimpa verse.
Kitambo ni wa Mitego. Yeah, we hatari hiyo.
Lile goma baba lile linaitwa huyo Sodem.
Yeah.
Goma baba lile.
Hebu tupe moment, nini cha tofauti ambacho hadi leo hujawahi kuki-experience kwenye muziki wako, uli experience kwenye huyo Sodem?
Niambie vizuri na mimi nikujibu vizuri. Like what?
Kitu gani tofauti ambacho uliwahi ku-experience kwenye ile situation wakati umetoa ile ngoma mmefanya kwenye maisha yako ya muziki, haujawahi experience tena kwenye kazi yako yoyote hadi leo hii?
Huyo.
Ilikuwa ni kwenye huyo Sodem tu.
Kitu ambacho nili experience, unajua mtu kama Nay kuja kuapia kwenye ule wimbo ilikuwa ni bahati, ilikuwa tunu, kwa sababu Nay alikuwa anapita tu.
Yeah.
Akasema aje kusalimia studio.
Okay.
Akakuta lile dude linapigwa, yani ile ile linavyoitika mule studio, na akaomba aingie vocal room ajaribu tu kufanya, na alipiga baa moja, yani one take.
Mazuri.
Okay.
Ule uongo ndo ukawa ukweli.
Huyo.
Hujawahi kupata hiyo scenario tena kwenye game yako na ngoma ikawa vile.
Never. Yeah.
Noma sana man. Ni ngoma kubwa man. Ngoma kali sana.
Ah, sana. Yaani katika moja ya vibao vyake vitano labda vya Abdu, ile nayo lazima itakuwepo.
Goma baba.
Ule lazima. Ngoma baba eh? Ngoma baba. Sasa sijui nyinyi watoto wa Kiswahili.
Ndio.
Kwa sababu unajua watoto tumelelewa tofauti. Kwa ninavyojua kiburi cha Sepenga na watoto wa mjini, mnatengeneza ngoma kubwa kama huyo Sodem, mnatengeneza mangoma makubwa kama Inogi sijui manini, sina habari nao.
Yeah, man.
Ngokosha ama nyumbani wewe. Huyu.
Ah, wewe. Mimi kwanza nilikuwa tu nishaitoa ile ya kwanza ile Sodem.
Huyo Sodem.
Asa nakaje tena kwa maza kati mafame kibao kila siku ningeenda club narudi na fame mpya.
Ndio.
Fami. How do you meaning Fami?
Mwache.
Wewe utakuuliza nini kwani?
Mwache.
Wewe utakuuliza nini kwani?
Mwache.
Ah, wewe utakuulizaje?
Unajua wiki hii ABDUKIBA alienda Planet Bongo.
Okay.
Of course kwa Lesa pale na Rich. Akaongea kuhusu namna ambavyo familia yao wanaishi. Unanielewa? Ni watu ambao ni watu wa familia, home kuna bondi kubwa, kwa hiyo ni watu ambao wanaishi nyumbani hadi sasa hivi kwa mama yao. So watu wengi kwenye mitandao naona ili trend sana hiyo issue. Wakawa na question like, man, how yani kwa mitonyo mnaopiga wakina ABDUKIBA, unajua kwa ukubwa mlionao ngoma zenu, kwa nini bado mnaishi nyumbani kwa mama wakati mnapiga mitonyo?
Kupiga mitonyo sio sababu.
Okay.
Sababu ni platform ya maisha. Maisha mnayapanga vipi muishi?
Yeah.
Na hata kama tunakaa wote lakini tunafanya vitu vya msingi sana behind.
Mic vizuri.
Nasema tunaweza tukawa tunakaa nyumbani lakini tukawa tunafanya vitu vya msingi sana behind.
Yeah.
Kuwa wote tuko pamoja, nadhani tunashirikiana vitu vingi sana. Tunajengwa kiakili na mama mzazi kimaisha vitu vingi sana.
Yeah.
Na tunawaandalia wengine ambao wanaokuja.
Okay.
Kuwafanya waishi kama sisi vile tunavyoishi. Sio kwamba tunaishi pale hatutaki kugawanyika, ila mama anapenda kutuona sisi tukiwa pamoja, akiamka anatuona tumetoka tumerudi. Yeye ile ndo happy yake, kwa sababu ana rafiki, ana ushoga na majirani, ana yani, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo sisi ndo rafiki zake, sisi ndo watani wake, sisi ndo maadui zake, sisi kila kitu. Kwa hiyo raha yake akiwa anatuona tu.
Sisi ndo maadui zake. Mnagombana, mnapatana, yeah.
Unajua kuna muda huyu amesema Femi anataka nini? You know.
Yeah man. Sasa Sepenga na watu wake kwamba watu wengi wanasema inawezekanaje mtu kama Abdu ameoa, Ali anaoa au vipi?
Naam.
Wanakaa wakwe wawili tofauti labda na mama pia nyumba moja na vitu kama hivyo.
No, tulivyokuwa tupo na wake zetu ndani, mama alikuwa nyumbani Kariakoo.
Yeah.
Tulimwacha yeye Kariakoo.
Ah.
Lakini alikuwa ni mtu ambaye kwenye wiki lazima atatembea mara mbili ya kuja kutusabai, kwa sababu mzazi ni mzazi.
Kuja nyumbani.
Tunajua bwana, mtoto kwa mama kui na mama kwa mtoto wake umwambii kitu. Kwa hiyo ilikuwa inambidi awe anakuja kila
Ah, kwa hiyo maana yake walivyooa, mlivyokuwa mmeoa, wewe na Alikiba mlikuwa mnaishi wewe na mke wako, Alikiba na mke wake nyumba moja, then mama akabaki peke yake.
Zingatia neno tulivyokuwa.
Ah, so again walikuwa wanaishi familia mbili nyumbani. Bado bondi iko vile vile yani.
Ndio maana nikakwambia mama anachopenda kutuona sisi, yani tuko pamoja, yani kama kuku ambaye anapenda kuyatamia mayai yake. Akiliona lipo kule, sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa. Ndio hicho kitu anachokipenda. So imefikia hatua wake zetu tumewarudisha kwao, akaona wai yeye akae Kariakoo.
Yeah.
Kwa nini asije kukaa na sisi Tabata?
Yeah.
Na yeye pia ana uwezo bado, still sisi ni watoto wake, anatakiwa kuendelea kutolea.
Yeah. Yeah.
That's why akaja.
Bwana, unaelewa, unajua vitu anavyoongea unavizingatia kwamba tulivyokuwa, tulivyowarudisha, maana yake watu ni hawapo hapo.
Kaka. Wake yeah. Ah, sio kwamba ameachana.
Wameenda likizo.
Zingatia neno tumewarudisha. Hebu mwelekeze kitu hapo Sepenga kuhusu wanawake zenu.
Yeah, kuwarudisha.
Kuwarudisha sasa mimi kwenye mambo ya ndoa, ninavyojua watu na share watu tulivyokuwa, maana yake hatupo.
Sasa usielewa nini kaka?
Inanipa mgagaziko
Unataka kujua nini?
kwamba ni single.
I'm single.
Haupo kwenye ndoa.
Sijakwambia. Jamani, Kwame, wakati tunaanza show nilisemaje?
Single for real.
Majina uumba. ABDUKIBA anaita single for real na kaachana na mke wake.
Hatari sana.
Huyu ni ABDUKIBA.
Ndio.
Ukirudi kwa Alikiba, kaachana na mke wake.
Bwana. Eh?
Ni nini mastaa waga mnashindwana zaidi na wake zenu? Mastaa waga mnafeli wapi hadi hamwezi kusurvive kwenye ndoa? Juzi tu Dulla Makabila kaachana na mke wake.
Natamani kuzungumza vitu vingi but sio sawa kuingia deep sana, kwa sababu maisha ya ndoa I wish uyaishi.
Okay.
Kwa nini?
Sasa hiyo kwa nini ndo ambayo mimi nasema sitaki kuwa deep sana, kwa sababu haitokuwa sawa kwa kuzungumza vitu ambavyo nimeviishi kwenye maisha ya ndoa.
Okay.
Ila kama niko hapa salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Zingatia hilo kama nipo salama.
ABDUKIBA.
Tulia.
Wewe zingatia hilo.
Sepenga.
Eh?
Mimi na swali hapa kwa ABDUKIBA kwanza nataka kumuuliza.
Okay.
Majuzi kati hivi tuliona hivi katikati ulikuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, na kipindi hicho kulikuwa kumetokea kama kuna ugomvi ugomvi hivi, mambo ya Insta stories. Haikukuletea tofauti wote baina ya wewe na kakako katika familia kipindi hicho au mpaka sasa mko sawa?
Hakuna tofauti yote iliyotokea, wala hakuna lolote la ajabu liloendelea. Ime happen, ime happen. Nimerudi nyumbani, imekuwaje? Ndio ilivyokuwa vile. Basi.
Kwa hiyo brother hajazingua hata kidogo kuona vile ukaribu?
Yaani kwa nini azingue? Kwani yeye amjui Diamond?
Anamjua, lakini walikuwa na utofauti.
Wewe Sepenga kuna vitu zingatii.
Hakukuwa na utofauti wowote. Swali lilikuwa kwamba bwana ilikuwaje? Bwana, mimi nimetoka kwenye starehe, nikamfuata rafiki yangu akanambia yuko kwenye party.
Yeah.
Nilivyomfuata kwenye party sijajua kama ile party ni kwa Diamond.
Au uko juu nyumbani kwa Diamond kabisa maana yake.
Kwa hiyo unajua nyumbani kwa Diamond?
Oh, sasa hivi nimeelewa. Niulize swali vizuri nikujibu vizuri. Unataka kujua, si ndio? Ama?
Ndio nataka kujua.
Okay. Mimi mpaka nafika kwa Diamond sijajua kama pale ni kwa Diamond. Rafiki yangu Yaani tulipishana tulivyokuwa sehemu ya starehe. Alivyonikimbia nikamtafuta nikamkosa, mimi simu yangu ilikuwa imezima. Muda wa kuondoka umefika, namtafuta tena simuoni, mimi nilibidi niondoke. Akaja kunipigia simu baada ya kuwa mimi simu nimechomeka chaji, nipo kwenye gari nikiwa Magomeni. Bwana, inakuaje fresh? Uko wapi? Nikamwambia mimi naelekea nyumbani. Unaelekea nyumbani? Eh. Bwana, mimi nimesahau passport yangu ipo kwenye begi na unajua baadaye nasafiri. Fanya mpango uniletee. Nikamwambia mimi nimekutafuta kidimbwi sijakuona, utaipitia nyumbani. Akasema hapana, naomba uniletee huku. Wapi? Niko kwenye party. Mimi sipajui. Nikamwambia party ya nani? Wewe njoo tu, ukija huku dakika 10 unaniachia passport mimi na unaniachia begi unaondoka. Nimefika paka kule mimi. Yaani I mean alinitumia location kuweza kufika ninapokwenda kwa sababu sipajui. Nimefika nikamwambia kwamba bana, mimi nimefika hapa location ambapo inaniambia mwisho. Okay, subiri nitoke nje. Alipotoka nje akawa yuko kwa mbali. Nikampigia tena simu nikamwambia nakuona na kuashia hata huku unaniona? Sogea huku. Nikasogea paka pale. Namtolea begi lake nimpe. Ananiambia msubiria kama dakika 10. Au kwa vipi, ingia niko ndani hapo nisubirie, usikae hapa nje. Mimi nikamwambia hiyo siwezi kuingia huko ndani, sijui hiyo party ni ya nani. Ambia wewe utakaa tu kwa pembeni hapa, mimi kuna issue naimaliza, tunachomoka. Sasa mimi nilipotoka kwenye gari kunyanyuka, yeye akawa tayari ameanza kuwalk. Mimi kila nikimsogelea na yeye anasogea ndani. Yaani sio kwamba tuingie pamoja hivi, afu tena
Yeah. Alikuwa kama anakuongoza hivi. Yeah.
mimi mpaka nafika hatua ya kuingia ndani, yani nikawa niko kwenye mshangao. Cha kwanza vitu ambavyo nimekutana navyo usoni vya kwanza nishaviona mitandaoni ambavyo alikuwa anatumia Diamond.
Yeah.
Sasa nikabaki najiuliza, akili nikahisi labda aliazima vile ni vitu vya tajiri.
Au ukajua Diamond kazima vitu vyake.
Mipira nini?
Yani
Uliona nini?
Hiyo mipira tu.
nilikutana na mpira ule wa blue.
Rolls Royce.
Rolls Royce nini babu?
Ukajua Muni anazima.
Sasa nikasema mbona ili jengo hivi, afu tena nikajua labda kazima bwana hii gari mbona kama nishawahi kumuona nao mtu fulani, namuuliza bouncers.
Yeah.
Bouncer kaniangalia afu tena akawa yani anacheka. Mimi naambia unacheka nini? Ni ukweli au uongo? Anijibu kitu anacheka. Naangalia sasa kwenye party kule. Kwenye party naona kume happen, nakutana na ile swimming pool. Nikamrudia tena yeye namuuliza, muda huo mshikaji wangu simuoni.
Yeah.
Kashajichanganya huko. Namuuliza tena bwana, hii swimming ndo au alikuja kushuti hapa ile nyimbo ya Diamond na Jux. Mchizi ananicheka. Sasa mwenyewe naona huyu mbona kama ananizingua. Nataka nirudi nyuma niegemee gari. Naangalia sasa kule kwenye party kwa pembeni anatokea Diamond na timu nzima akiwepo na mshikaji wangu.
Au kwa kina Diamond alijua kama umefika pale.
I think so.
Ndio akakuvamia.
Sasa nilipoona wanakuja kule, mimi nikasema au mimi nimekuja cha kike. Ilibidi mimi nitafute sehemu ya kujificha, yani niende nikakae sehemu pose nisionekane, kwa sababu naonekana kama nimekuja kuvamia sehemu za watu. Kumbe wenyewe nadhani walikuwa wananifuata mimi pale. Mimi najificha na kuja kunyanyuka na kuja kukuta tayari umati hapo ushanifikia.
Yeah.
Ndio kuna zile clip ambazo zinaonekana mimi nakimbia, Diamond ananirukia na kila kitu.
Yeah.
In short, mimi pale nilikuwa sipajui. I swear to God. Paka nafika, paka naingia ndani, mazingira yakanishangaza. End of the day namuona Big yule pale akanisogelea. Na sio kwamba pamoja ya kuwa na utimu, mimi Diamond mshikaji wangu, yani mshikaji wangu huko way back. Tumeishi maisha yale sharobaro, sijui kipindi tuko Jangwani Kariakoo. So sio mtu kwamba ni mgeni sana.
So stranger.
Aliniambia tu bwana, karibu hapa ndo nyumbani, tuachane nayo mambo ya nje.
Yeah.
Wewe ushaingia ndani hapa tupati, tu have fun, maisha yaendelee.
Yeah, man.
Kwa hiyo kuna machache ambayo tulizungumza, tukabadilishana, tukaongea vitu vingi.
Yeah.
Muda ulipofika mimi nikasanuka.
Man, I think hii ndio sehemu pekee ambayo ameielezea exactly jinsi gani ilivyokuwa hadi ABDUKIBA akakutana na Diamond na zile video tukaziona. Kwenye ile video Ommy Dimpoz anaonekana.
Okay.
Umenielewa? Ommy Dimpoz kila mtu anajua kwamba alikuwa anafanya kazi na nyie, umenisoma Kings na Rockstar na vitu kama hivyo. Ule ukaribu kiukweli wa Ommy Dimpoz na Ali, Ommy Dimpoz na wakina Abdu na Kings kama umepungua hivi lately, lakini tunaona sasa hivi ukaribu umekuwa noma pia kwa Diamond na Ommy Dimpoz na vitu kama hivyo.
Na Ome.
Is there anything like, is there any fuse is not connected there?
Mimi mwenyewe kwanza niko na mshangao kwa sababu sijui Ila nilipatwa mshangao baada ya kuingia. Before ya hapo, kipindi naongea na mchizi, ananiambia njoo niko kwenye party.
Yeah. Yeah.
Aliniongelesha Naomi, akaniambia ongea na Ommy Dimpoz huyu hapa.
Yeah.
Bwana Naomi nakuaje wewe party nani? Akaniambia Abdu kama unakuja wewe njoo.
Mwagika.
Kwa mimi nilipofika pale sikujua yani ni
Kuna Umi naye akakuficha.
Kwa muda nafika nikakuta na ile watu walivyo chemistry, mwamko, yani nikabaki tu kumbe oh ndo maana wameshindwa kuniambia nakuja kwenye party gani. Na unajua tena tulipotokea huko tulikuwa tayari tusha enjoy sana. Kwa na watu wanamalizia hapa basi ndio yakatokea kutokea. Tukapati tukalicheza sumu.
Noma.
Lakini mbona baada ya tukio lile au bwana zile mitandao kama ili blast hivi. Lakini ile wisi kwamba watu kuwa poa kama vile ni kitu poa sana kwenye mambo ya kuchagiza chagiza kwenye muziki, yani watu kuwa poa kama vile.
Unajua siku zote game inahitaji mchangamko. Kukutana na adui yako pengine inaweza ikawa kheri au pengine inaweza ikawa shari.
Yeah man.
Sawa. Mimi nimekutana na Diamond. Hakuna mtu yoyote alokuja mimi kuniblame. Kwa sababu yeye kaonana na mimi tena ameonyesha happy, mimi nimeonana naye nimeonyesha happy.
Yeah.
So kila mtu alipenda ile pale. Na ndio maana nimesema kukutana na adui yako au hasimu wako sio kwamba inaweza ikawa mbaya, inaweza ikawa mbaya upande mwingine pia ikawa vizuri.
Mike vizuri. Yeah man.
Ila ile pale imekuwa vizuri sana kwa sababu hakuna mtu alikuja na comment tofauti. Kila mtu wamependa ile.
Yeah. Watu walipenda ile.
Drinks nini za pale ulishare share nako?
Of course.
Hapana.
Kwa nini?
Sasa why ni mimi sijatumia kitu chochote pale.
Ah, sasa mnata maji bwana, wewe mnapati mavibe ya
Hapana.
So kuaminiana haraka hivyo bwana.
sumu.
Yaani kwamba ndo gi wale. Ah, Sepenga.
Ah, sasa kwani kuna shida gani?
Eh?
Kuna shida?
Hakuwa sio watu ambao walikuwa hivyo yani.
Ah, sasa kwa wewe kuna mavinywaji manini, tupo kwenye party nini bwana, naomba nini nipige shot kidogo, naomba maji, naomba.
Sijafanya kitu chochote pale.
Eh bwana, muda ndo joint mpya ya ABDUKIBA.
Okay.
Kampa shav pale Vanilla man, Vanilla anafanya sana kazi kiukweli. Big time.
Afu umezungumzia Vanilla bwana, nimepokea message hapa ya Vanilla ananiambia yuko Manyoni.
Kampa shav pia Alikiba. Yeah. Yuko Manyoni. Chakatu chaka hiyo.
Sasa sijui yani wanampa chochote.
Oh, anaangalia.
Yeah.
Yuko Manyoni hapa.
Yuko ameenda kupiga chaka tuchaka.
Chakatu chaka.
Aliniambia, nilitakiwa nilimwambia kwamba tunaenda East Africa. Juzi tulivyokuwepo kwenye interview kwenye media nyingine nikamwambia inabidi Ijumaa tuwepo kwenye FNL. Akaniambia mkubwa, mimi kidogo naenda kutafuta kumromo.
Naenda kunyakula.
Nikamwambia basi inshallah kila la kheri.
Bwana, muda inaanza kufanya kazi, ngoma matunda yake ndo kama hivyo man.
Yuko
Vanilla ameanza kupiga vimeo na vitu kama hivyo.
yeah man.
Ni ngoma ya tofauti Abdu, video lyrics, lakini man ni more than official video. Naumia tu sijui kwa nini Alikiba hamjamweka.
Kwa sababu anatakiwa kuonekana kwenye official video.
Hiyo ilikuwa ni purposely kwa hiyo.
Kuna watu wengi pia wengine hawajagundua kama yule alikokuwa anapigwa picha pale ni Vanilla.
Ni Vanilla mimi nimejua.
Kwa sababu unamjua. Kuna wengine hawajajua paka mimi nimeongea kwamba Vanilla, mbona mnasema Vanilla hayupo wakati yule anayepiga picha pale ndo anayepigwa picha ndo Vanilla? Mbona hatujamuona Ali? Ali atakuja kwenye official video.
Kwa video inatoka soon au ndo hey.
Mara project nyingine.
Kila kitu kinakuja kwa sababu viko kwenye mipango mizuri.
Ngoma kali sana man. Yo Ben, so tuanze tuni tuka itazame lyrics video ni kali sana. I love the concept, yani script writer aliandika ile katisha sana na vitu kama hivyo.